Mengi sana. Ninaamini amegusa engo zote kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Sasa wewe kama ni mzalendo wa kweli, kama ni mwadilifu, basi ni dhahiri utajiepusha na dawa za kulevya, kwa sababu wewe kama ndani ya familia yako hakuna anayetumia, basi jirani yako anatumia, na kesho athari zake zitarudi kwako. Ukisikia mtu amefanya ukatili wa kijinsia, dawa za kulevya zinachangia kwa kiwango kikubwa sana. Ukisikia mtu anafanya ukatili kwa watoto, jua kabisa dawa za kulevya zinachangia kwa kiwango kikubwa. Ukisikia watu wanabaka watoto wadogo, wanapata ujauzito watoto wa shule, jua kabisa kwamba dawa za kulevya zinafanya kazi. Kwa hiyo tukizifumbia macho hizi dawa za kulevya, tukifumbia macho vitendo vya rushwa, basi tujipange kwa kukutana na athari hizo. Watoto wetu wataharibiwa sana, hawawezi kutimiza malengo yao kwa sababu ya kuruhusu dawa za kulevya. Ndugu zangu wana Kipumbwi, leo tupo kwenye harakati za kampeni, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu kuliko wewe unavyofikiria, kwa sababu kiongozi huyu ambaye unakwenda kumchagua tarehe 27 ndio yule unaishi naye wewe wakati wote, ndio huyo ukipiga kelele yeye anakusikiliza. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio mtu wa kwanza kukimbilia shida yako kuliko hata mbunge. Kwa hiyo hawa ni viongozi muhimu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, lakini pia tujiepushe na vitendo vya rushwa. Tusiwachague viongozi kutokana na rushwa wanazotupa. Ukikubali kupokea rushwa na kumchagua kiongozi wa namna hiyo, jua kabisa umeuza utu wako katika kipindi cha miaka 5. Sasa jukumu la kupiga hesabu ni la kwako, kwamba ukipokea shilingi 100,000 leo ukamchagua mtu ukakaa miaka 5, amekununua kila siku shilingi ngapi? Kwa hiyo ndugu zangu wana Kipumbwi, niwaombe, mimi sitaki kutumia muda wenu mwingi kwa sababu leo ilikuwa ni kuwaleta tu hawa ndugu zetu watu wa DCEA, kwa maana mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, wamepitia kwetu kwa sababu ya umoja tulionao. Tumeungana nao kwa ajili ya kutoa hizo elimu, kwa sababu sisi tumeenea mpaka wilayani, lakini wao bado hawajafika wilayani. Wao wapo kwenye kanda,